And it's another beautiful week. Tunakutana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV kwa ajili ya zile habari za burudani na habari pia za kuburudisha. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi Suzy aka Suri Baby bwana, kama kawaida tuko na Serengeti Premium Light, tunatupa mashavu ya kutosha. Unaweza ukaipata kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania, then ukaenjoy wewe pamoja na marafiki zako. Kumbuka kwamba
Of course haiuzwi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18, na pia tunakukumbusha unywe kistaarabu. At the same time ni mwanzo wa wiki na ni mwanzo wa kufikiria pesa, si ndio? The beginning of the week you gotta think about money.
Yeah, money, money, money.
Tatu Mzuka ni njia rahisi ya kujitengenezea pesa kupitia simu yako ya mkononi. It's very simple.
Yeah.
Kila baada ya lisali moja unaweza ukashinda mpaka milioni 6 za Kitanzania. Cheza Tatu Mzuka, unaweza ukabadilisha pia maisha yako. Kila baada ya lisali moja you make money. Of course, nenda moja kwa moja pahali ambapo huwa unatuma pesa. Of course, kama unatumia M-Pesa unabidi ulipe kwa M-Pesa, lakini kama unatumia Airtel la Tigo unachagua kwenye kulipa bili, alafu unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111.
Yeah. Moja moja moja.
Umeona bana? Alafu moja kwa moja unaenda kuchagua namba tatu za bahati. Wewe namba zako ungechagua ngapi?
2 2 2.
Mimi ningechagua 436, alafu unaandika EATV bila kuacha nafasi, alafu moja kwa moja unaenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza.
Yeah.
Wewe unadhani kiasi chako cha pesa ambacho ni cha bahati ni shilingi ngapi?
Shilingi 15,000.
Watu wenye hela hawa, umeona bana? Wewe 4,000, umeona bana? Sasa 4,000 kwanza. Ukipiga 4,000 mara 200 ndio kiasi cha pesa ambacho wewe utapata kama 800,000 hivi, umeona bana? Kama utashinda of course shilingi 4,000. Kila baada ya lisali moja unapata majibu. So cheza right now Tatu Mzuka uweze kubadilisha maisha yako. Of course kwenye headline leo bana, Jux na V Money walikuwa wanatupiga chenga tu bana wale.
Aha. Changa la macho tu bwana.
But anyway, tunayo story kubwa kuhusiana na Jux na Vanessa Mdee, celebrity couple ambayo inapendwa zaidi Tanzania, lakini pia Chidi Benz ametangaza vita dhidi ya Madee na DJ Choka.
Yeah.
Madee sisi binafsi tunamjua kama ni mtu fulani mzungumzaji, mbea mbea, mtu wa maneno maneno, tunajua.
Story zote mbili tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko pale muda huu na Coca-Cola, right?
Yeah, so tukamatiki wala hatushikiki
Hatushikiki, wakati tuna ball na tuna roll pia na Coca-Cola. So onja ule msimuko hatari wa Coca-Cola and feel good right now, feel amazing, feel fresh na Coca-Cola. Kwenye KKM
kutoka katika mitandao.
tumemwona mtoto wa Linah.
Yeah, mtoto mzuri, baby girl.
Yeah, beautiful baby girl kutoka kwa Linah Sanga, Bongo Flava Diva. Umeona bana, Linah Sanga amefanya 40 ya mtoto wake wa kike wa kwanza na tumemwona mtoto wake beautiful baby girl. Tunampa hongera Linah.
Sana sana mtoto wake anaitwa Tracy Paris, jina la kizungu hivi.
Tunampa hongera pia Mchomvu ambao ni baba yake mtoto wake Linah, baby daddy wake.
Yeah.
Umeona bana, so hongera sana kwao, it's a beautiful couple. I hope hawatakuwa na drama sana kama couple zingine ambazo zina watoto hapa Tanzania.
Na I hope pia wataoana kabisa. Itakuwa ni yeah.
Iwe official, right? Hizo ni baadhi ya picha ambazo zimetrend.
Alright, shout sana kwao Coca-Cola bwana. Sasa hivi ni time ya story ya town. Mimi Suzy aka Suri Baby, pia unaweza ukanicheka Instagram natumia Susan Bernard TZ. Bwana Jux na Vanessa Mdee, moja kati ya couple ambazo zinapendwa sana nchini Tanzania, lakini hivi karibuni tulikuwa tunasikia kwamba eti wame break up, wameachana. Mara Jux kwenye birthday yake anasema, oh, natamani siku kama hii ningeendelea kuwa na wewe na vitu kama hivyo.
Anyway, kuna B-day ya Jux bana, Vimani alikuwepo.
Kumbe.
Alikuwa anajificha ficha sana. Alikuwa anajificha ficha sana, but alikuwepo. Of course, birthday party ilianza vizuri. Jux aliingia pale akapokelewa na wadada fulani vya Kichina ambao alikuwa anasoma nao huko Uchinani. Unaona bana, ladies walikuwa wamependeza, washikaji pia ambao walihudhuria hiyo birthday party walikuwa wamependeza.
Sana.
Jux mwenyewe alikuwa ameweka vitu fulani amazing, suit nini na wapambe wake kama ambavyo unamuona.
Ciao.
So of course Jux always looks good, man. So shout out to Jux. Na Vimani alikuwa anazikimbia sana kamera.
Alikuwa anajificha ficha, ikabidi tumpate.
Alikuwa anajificha ficha sana. Ayo, hii news of course ilikuwa itakayemalize huu mjadala. Je, hawa wawili ni kwamba walikuwa wameachana kama kiki ili kutangaza kazi zao. Jux alikuwa na unaniuaua Kisela, so labda umeona bana, labda ndio ilikuwa sababu ya kiki lote hili, umeona bana, but mwisho wa siku we don't know that, but what we know for sure ni kwamba kuna mabusu yalionekana kati ya Jux na Vanessa.
Vanessa Mdee Kisela akalalamika sana. Walikuwa wanapigana mabusu ya kila sehemu yani.
Umeona bana, this couple is still together and still strong. Na kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa unaipenda Jux Vanessa, basi Jux Vanessa bado yuko poa, au sio?
Yeah, walikuwa wanatupiga tuchangala macho nini, lakini tumewanyaka, tumewanya nya nya pia.
Yeah man. True that.
Nikipata umepata baby,
Basi endelea na E-News ya EastAfricaTV. Chidi Benz back kwenye headline.
Chidi Benz mwanzoni alituambia kwamba anategemea kufanya collab yake na Tupac ambayo itafanyika Cuba sijui. Alafu sasa hivi sasa amekuja na nyingine anasema baadaye ni mbea mbea.
Oh. Of course Chidi Benz alinyoosha maelezo kuhusiana kolabo na Tupac, akasema kwamba ilikuwa ni utani, kama ambavyo alithubutu kusema kwamba amefanya kolabo na Jay-Z na Beyonce, amemchomoa Beyonce kwenye hiyo ngoma akamweka Linah.
Aha. Yeah. Jay-Z. Kamweka Lina.
Kwa hiyo watu wakajua kwamba alikuwa yuko soba, ila alikuwa anatania.
Ah. Yeah.
Amemind Madee ambaye baada ya Madee kuona story ya Chidi Benz kufanya kolabo na Tupac, Madee aliandika
Akasema kwamba ndio maana mimi sipendagi hata kuvuta sigara, right?
umeona bana, Chidi Benz amemind Madee, amesema Madee ni mbea mbea, kama ile ngoma ya check na wewe kwa sababu ya uongo na umbea.
Yeah. Mbea mbea.
Basi Madee akaambiwa ni mbea na Chidi Benz.
Na Chidi Benz.
Lakini pia DJ Choka naye pia ana lake, kamind pia DJ Choka kwa kuposti ile story, lakini watu wengi sana wameposti ile story.
Akamwambiaje?
Kwa nini Chidi Benz anataka kumuonea DJ Choka?
Kama choka tu pekee. Kuna kitu.
Chidi Benz uonevu. Anyway, amefunguka kwenye E-News tunaye.
DJ Choka ni mdogo wangu, ni mtoto ambaye kakua, tunamuona, tunamfundisha vitu vitatu. Hajakosea sana, ila tu amejaribu kufanya vitu ambavyo labda yeye kuna watu wamemtengeneza afanye kwa manufaa ya hao watu waliomtengeneza na kwa manufaa yake yeye. Sasa nisimpe nafasi sana mimi kwa sababu yeye anajijua kwamba mimi mkubwa sana kwake, unajua eh? Na yeye asi create picha yote kwangu mimi ambayo ni tofauti eh? Atakuwa anivunjia heshima, unajua. Umeelewa sijui? Madee sisi binafsi tunamjua kama ni mtu fulani mzungumzaji mbea mbea, mtu wa maneno maneno, tunajua yuko hivyo always, umeelewa eh? So hajakosea sana Madee, umeelewa si? Alichokifanya amekifanya, chochote alicho create ame create. Story kibao nazisikia, mara Madee kasema hivi, mara Madee kasema hivi, naambia Madee hana maneno, Madee kashasema, atasema, ataendelea kusema. Cha msingi if mimi na matatizo au mimi mvuta unga au mimi muuni nani, niko pembeni, yeye awashinde hao ambao yuko nao, ashindana nao. King Kong chuma Ilala mabegani, kazi na nituma sauti ya duniani, ndo mimi pekee mnajua mwingine ni nani. Niko pale nimeshika namba yangu 1.
Yes, of course, and then na E-News ya EastAfricaTV. Shout out to everybody ambaye ameanza au amekuwa akisupport project nzima ya Sprite B-Ball Kings 2017 kutoka EastAfricaTV na East Africa Radio. It's crazy, umeona bana.
Yes, na finali zilikuwa juzi Jumamosi pande za Don Bosco Oyster Bay. Tumeweza kumpata mshindi wetu ambaye ni Mchenga ambaye ameweza kushinda kwa point 102 kwa dhidi ya TMT kwa point 94.
Yes, of course, shout out sana kwa Mchenga. TMT walijitahidi sana wakaforce game 5. Wengi kwa spidi na uwezo wa Mchenga tulitegemea itaishia kwenye game 4, lakini TMT walipush, umeona bana, kwenye game 4, sekunde mbili za mwisho waliweza kubadilisha matokeo, so ikabidi game iende kwenye game 5, na game 5 was crazy weekend hii.
Yeah, yani da.
We gotta give a shout out to everybody ambao ame show up kwa ajili ya games hizi toka zinaanza, umeona bana, kwenye viwanja tofauti, haswa pale Don Bosco Oyster Bay, umeona bana, ambazo game nyingi ndo zimechezwa pale.
Yeah, sure.
We give you a shout out, lakini pia tukufahamishe kwamba Mchenga umeondoka na milioni 10, right?
Milioni 10 huku TMT akiwa ameondoka na milioni
Most valuable player amechukua milioni 2. Of course, most valuable player ni yule mchezaji ambaye
2 ambaye ametoka Mchenga.
ameonyesha juhudi zaidi kwenye nafasi yake katika kucheza kikapu. Umeona bana, kama alikuwa ni point guard, umeona bana, kama alikuwa ni mtu ambaye anafunga zaidi, it don't matter, ni kwamba alipush zaidi, alionyesha juhudi zaidi, akawa the most valuable player kwenye michuano hii, kama ambavyo Kevin Durant alikuwepo MVP katika NBA ya iliyoisha mwaka huu. Of course, hii ni E-News ya EastAfricaTV, so shout out to everybody ambaye alishow love katika Sprite B-Ball Kings 2017.
3 point sasa. Bucket.
Bwana we, 82-84, zikiwa sekunde 26.
Miss.
Nilikwambia mchezo unaweza ukabadilika.
Bucket 3 point shot.
Amefanya sekunde 16.
Line.
Sekunde 15 zimebaki.
Of course, tunaendelea na E-News ya EastAfricaTV. Tatu Mzuka ni mwanzo wa wiki, you gotta keep making that money, right?
Money, money, money.
Money! Of course, Tatu Mzuka inakupa nafasi ya kushinda kuanzia milioni 20, milioni 30 mpaka milioni 60. Wewe tu unavyocheza Tatu Mzuka kila wiki na kufahamisha tu kwamba kama unacheza kila baada ya lisali moja, labda ukacheza shilingi 1000 ukakosa kushinda, basi jua kwamba jina lako, namba yako ya bahati ile inaingia kwenye ile draw kubwa, unaona bana, ya Mzuka Jackpot ambayo unaweza kushinda mpaka milioni 30 mwisho ya wiki.
All right. All right.
So it's not money wasted, it's not money lost. Kwa endelea kucheza Tatu Mzuka kila baada ya lisali moja ili uweze kujitengenezea nafasi za kushinda pesa nyingi zaidi kila baada ya lisaa limoja. Ni rahisi sana, nenda kwenye sehemu ambapo unatuma pesa, chagua namba ya kampuni, chagua lipa bili, lakini kama unatumia M-Pesa nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, weka namba ya kampuni ambayo ni 555.
111.
Yes, 555111, alafu weka namba yako ya bahati. Mimi kwangu itakuwa ni 947. Wewe
Pia kwangu itakuwa 235.
bila kuacha nafasi, andika kituo ambacho unatumia kucheza Tatu Mzuka. Kama ni EATV andika EATV, kama ni EA Radio andika EA Radio. Moja kwa moja kachague kiasi cha pesa, kwa sababu ni mwisho wa mwezi. Susan anataka kucheza mpaka 200,000, ni mwisho wa 30.
Babu.
Time for your favorite segment ambayo iko powered muda huu na Serengeti Premium Light, Light beer ya kwanza Bongo yenye ladha. Of course, tunawakumbusha mnywe kistaarabu jioni hii, na of course I use kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18, au sio?
Yes, lakini pia shout out sana kwao Coca-Cola. Seduce Me ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa, right? Wewe hujajirekodi video kwa unacheza?
Yes. It's a record breaker, it's a record breaker. Ni rekodi ambayo ilipata zaidi ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 38 kwenye mtandao maarufu wa YouTube.
Two.
That's Alikiba's comeback record inaitwa Seduce Me. Lakini pia imevunja rekodi tofauti. Sasa hivi ni namba 2 katika zile rekodi ambazo zimetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube Africa. Umeona bana, watu wengi zaidi kwa muda mfupi, ukiacha Wizkid ambao ilikuwa ni collab na Drake, ndio maana watu wanasema kwamba ilipewa nguvu, lakini hii ni msanii ambaye amefanya kazi kama solo artist na ameweza kufikia kwenye level hiyo, so ni salute za kutosha. Kwenye cheche leo tumeingia mtaani na kuzungumza na raia ambao wanapenda Bongo Flava na kuwauliza kauli ambayo watamwambia Alikiba kama watakutana naye baada ya kusikiliza wimbo wake wa Seduce Me.
Yeah. What? Seduce Me.
Nina majina mapya kila kona amenipa, wananitaki pusa, oh, paswa kichwa.
Kwa mfano leo nikikutana na Kiba, kwanza nitampongeza kwa ngoma zake na pia nitamwambia kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye ni bora, asiangalie maneno ya watu, asijali watu wanasema nini.
Cha kwanza nitakachomwambia hongera zake sana sana, maana ametuletea kitu tofauti katika tasnia ya mziki.
Kwa mfano leo hii nikakutana na King Kiba, yani rais wa mziki mzuri, yani sijui nitafanyaje ise.
Ni laiti kama nikikutana na Alikiba hapa sasa hivi, yani imagine ndo nimekutana naye sasa hivi, yani sielewi, yani nitamkumbatia, yani
Tambusubusu yani mwa, mwa, mwa. So amazing.
Nampa big up sana, anafanya vizuri ngoma zake na ni mtu ambaye anajiweza na ufahamu na akili vile vile.
Najua kaachia hii asikae muda mrefu kama alivyokaa, maana aje imechukua muda takriban kama mwaka sasa. Hatutaki, mashabiki tumechoka, tunahitaji kitu kipya.
Mungu ambariki kwenye kazi yake, aendelee hivyo hivyo, afanye kazi, apige kazi, asisikilize maneno ya mtu yoyote, kazi kazi.
Yes, bana, hii ni E-News ya EastAfricaTV, your boy Sam right here. Sana sana kutazama show.
Sugar Suzy aka Suri Baby. Pia unaweza kunifollow katika mitandao ya kijamii natumia Susan Bernard TZ. Pia shout out sana kwa Coca-Cola.
Sana sana kwa Coca-Cola pia na mashavu ambayo wametupa. Of course, Monday to Friday we be rolling Coca-Cola, so hatukamatiki wala hatushikiki wakati tuna ball na tuna roll na Coca-Cola. Kama vipi, we out, it's a good one, right?
Yeah.
Na pia welcome back Suzy kwenye E-News za kwa yupo.
Thank you. Yeah, I miss you guys. Unajua nimewamiss sana.
Amejifungua mtoto wake wa kwanza, so anytime utasikia 40 ya mtoto wa Suzy.
Oh my God. Awakongo ataitwa Paris. Atakuwa kiume.
Mtoto wako anaitwa Kinondoni.
Au nani unajua? Msaga sumu.
Wewe hapa.
Ni poa watu wangu, ni time yako ya kung'aa kwenye kideo, tukimaliza wiki kwa mizuka kinoma noma. Naitwa Trizi nikiwa na marafiki zangu Gasley na Veronica. Hala 5 kwa wote. Yeah, hivyo Hilda wa Dodoma pamoja na mdogo wake, hala 5 kwa wote wanaonifahamu. Asante kwa kuifuatilia E-News. Wa mwisho kwa leo anakuwa Olin na dada yake. Hala 5 kwa baba yao George Kigazi, Neema Karata na mama Farijala au Grace. Wanamaliza kwa kusema hala 5. Nidondoshee picha na video zako kali za hala 5 kupitia namba hiyo hapo kwenye Kideo chako, alafu ni wewe ndio itakuwa zamu yako kung'aa kwenye kideo kesho. Jamal, The Point 5.
ENEWZ.